Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lakini katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha imeshuhudiwa Young Africans wakiwaadabisha maafande wa polisi Tanzania ambao wamekubali kutii sheria bila shuruti kwa kuwatandika bao 1-0. Bao la Fiston Mayele, bao la Dickson Ambundo, pasi nzuri sana ya Fiston Mayele aliyempasia mwenzake ndani ya box. Ndivyo ambavyo imekuwa namna hiyo katika michezo hii miwili. Shukrani za pekee ziwaendee wadhamini wetu ambao wamefanikisha matangazo haya ya mpira ya moja kwa moja kukufikia vilivyo, Benki ya Taifa ya Biashara NBC, lakini wembe bora kabisa wa Lord Blue Sword, kampuni ya ulinzi K4A Security, lakini usisahau pia pikipiki na bajaji imara kabisa kutoka King Lion, mfuko wa UTT Amis ambao pia tumekuwa nao na Triple J ambao wamefanikisha wote kwa pamoja haya matangazo kwa kufikia vilivyo kabisa hapo ulipo. Mimi ni Omar Katanga hapa studioni, bado uko nasi wana michezo wenzako. Geoffrey Mwamnyanyi yuko hapa, Gharibu Mzinga yuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogeza karibu kabisa na taarifa hizi za michezo. Usisahau pia tunayo matokeo ya mechi ya timu yetu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite ikicheza kule Zanzibar dhidi ya Ethiopia katika harakati za kusaka tiketi ya kombe la dunia. Utafahamu hapa vile vile, lakini pia tunazo taarifa juu ya michuano ya AFCON ambayo kivumbi kinaendelea tena hii leo katika hatua ya 16 bora ambayo imefikia mpaka hivi sasa. Tufanye tathmini ya mwisho kwanza kuhusu michezo hii miwili ambayo imemalizika, na tukianza na huu ambao tumeusikiliza hapa, Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania ambako Yanga amepata ushindi wa bao 1-0. Tuanzie kwako Karibu Mzinga, jinsi ambavyo umeona kikosi cha Polisi Tanzania wanavyocheza, Yanga wanavyocheza, lakini wenyeji wameshindwa kutamba.
Yanga walikuwa na mchezo mzuri kama ilivyokuwa kwa Polisi pia. Utofauti umekuja kwenye quality ya wachezaji ambao wako uwanjani. Polisi walikuwa wanaonekana kuwa na timu zaidi namna ambavyo wanacheza, ila walikuwa wanashindwa katika robo tatu ya mwisho. Mipango ilikuwa haionekani katika robo tatu ya mwisho, namna kuweka ya kutengeneza nafasi za wazi kwa ajili ya kuliona lango lilipo. Lakini kwa nini mipango haionekani? Kwa sababu Young Africans walikuwa wakipoteza mpira kwa namba kubwa, wanarudi nyuma kwa haraka kwenda kuziba magap, kwa maana ya wajae katika mstari wa mwisho, na alikuwa anaonekana Yannick Bangala, alikuwa anaonekana pia Khalid Aucho, wanarudi chini kwa ajili ya kwenda kuungana na wale walinzi wanne kutengeneza safu ya watu sita. Kwa hiyo kwenye namba hiyo kwa haraka ilikuwa wanawanyima mianya Polisi Tanzania kwenye shape. Kuna nyakati pia unaona mawinga wao, unamwona Farid Mussa, lakini pia unamwona Ducapel Moloko naye akiwa anarudi chini pia kuja kuongeza namba. Kwa hiyo watu sita wanakuwa mpaka nane sometimes kwa ajili ya kuwafanya Polisi Tanzania wasione mianya. Na Polisi Tanzania walikuwa wanacheza kwenye 442, lakini ulikuwa unaona shape ya watu wanne wanalisogelea boksi la Young Africans. Watu wanne hao wachezaji wakati wawili, Tarik Saif Kiakala pamoja na Vitalis Mayanga, wale walikuwa wanasogea kabisa ndani ya boksi. Alafu pembeni unamwona Deusdedit anasogea upande wa kulia na upande wa kushoto, na upande wa kulia anaonekana muda mwingi akisogea damu wa damu kutengeneza shape ya watu takriban wanne. Sasa wanne against sita ama wanne against nane ilikuwa wanashindwa kuliona lango la Yanga Afrika likiwa wazi, yani kumuona Aboutwalib Mshery ilikuwa ngumu. Otherwise ilikuwa wapiga counter attack kwa haraka, walikimbilia lango la Yanga Afrika ambapo wanakuta na namba ndogo na wanajaribu kupiga mpira mmoja aliukamata Aboutwalib Mshery, nafikiri ndio alikuwa mpira clear zaidi aliukamata. Lakini kitu ambacho alifanikiwa kwa muda mrefu sana Polisi ni kuwazuia Yanga ma fullback wao wasio na overlap kuja juu kwa ajili ya kuja kutengeneza hatari. Na ukiangalia nguvu ya Young Africans kwa asilimia kubwa unaiona katika hao ma fullback wao, hususan upande wa Juma Shabani ambao wanaucheza umekuwa ukitengeneza athari nyingi sana. Leo Yahaya Mbegu alifanya kazi kubwa sana ya kuswitch ule upande wake usio unatumika, yani Juma Shabani asiwe free kupanda juu kwenda kutengeneza foul. Na kimsingi kwenye second half tumeshuhudia Juma Shabani akimpiga kiwiko Yahaya Mbegu. Alimpiga, of course ilikuwa ni dangerous foul ambayo ingeweza kuwa red card. Bahati mbaya Mwamuzi wakati hakuona tukio kwa sababu ya vision ilikuwa amezuiwa na mchezaji wa polisi. Kwa hiyo tukio alikuwa hajaliona, ameona tu watu wanaanguka chini wawili, lakini hakuwa hajaelewa hasa kitu gani ambacho kimewaangusha. Ya, lakini pia hata ukiangalia muda mwingi Jesus Ducapel Moloko naye alikuwa ameswitch pia asionekane kuwa na athari, na hata mwalimu akashawishika kumuingiza Ambundo mapema tu, kumuingiza Ambundo kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika flanks, lakini pia baadaye akaja kumuingiza Chico Ushindi kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika flanks, na ndio upande ambao Young Africans kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia kama sehemu yao ya uimara, kwa maana kupita pembeni. Kwa hiyo polisi wamefanikiwa kuswitch katika hayo maeneo, lakini wanakuja kuadhibiwa na bao ambalo linatokea pembeni hao, kwa sababu ukiangalia ni bao ambalo limefanywa, ndio maana wakati naanza kuzungumzia hii hoja yangu nilisema kuwa Young Africans wamepata ushindi kwa sababu ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, na ukiangalia bao ambalo wamepata Yanga ilikuwa ni quality ya Mayele. Aliupokea mpira upande wa kushoto akadrive mwenyewe, alikuwa anaingia ndani, maana yake anajaribu kuwapita walinzi kwa uwezo wake binafsi bila combination, akaingia ndani mpaka ndani ya boksi, kalikaribia boksi, Metacha yupo kwenye near post tayari ameshakaba, mbele kuna walinzi wa polisi ambao yeye alikuwa anahitaji tena step moja tu mbele ili ya shoot. Bad luck ilikuwa ile step moja tayari Ambundo alikuwa kwenye position nzuri, Ambundo akamalizia kwa kupress mpira kambani, lakini hata kama Ambundo asingekuwepo kwenye lile eneo still angeweza kumalizia mwenyewe Mayele lile bao, kwa maana angeweza kufunga, huo uwezo ulikuwepo. Mbali na hapo au kuona open plays nyingi za kucreate chances kwa Young Africans kwenye mchezo, lakini miongoni mwa sifa za timu bora ni ile ambayo ikicheza vizuri inapata matokeo, lakini hata siku ambayo haichezi vizuri mipango yao imezuiwa pia inapata matokeo. Ndio alichokifanya Young Africans leo. Wamefanikiwa kupata ushindi wa alama tatu muhimu bila kucheza mpira mzuri sana.
Ndio. Wamefanikiwa kupata ushindi na alama tatu muhimu bila kucheza mpira mzuri sana. Geoffrey Mwamnyanyi, maoni yako yakoje juu ya dakika 90 zote za mchezo huu kumalizika?
Amesema vizuri Ghalib Mzinga hapa kwamba quality ndio ambayo imeamua matokeo ya leo, ingawa kwa sehemu kubwa mimi naona pamoja na mchezo kuwa mzuri, mwamuzi pia leo ameuharibu mchezo wa leo. Kuna vitu ambavyo vimetokea, unajiuliza ni mwalimu wa standard, I mean, mwamuzi wa standard ipi ambaye anaweza akafanya maamuzi ya namna hiyo. Achilia mbali tukio ile ambalo amelitanabaisha hapa Ghalib la Juma Shaban kumpiga kumshambulia Yahaya Mbegu, lakini kuna matukio mengine ambayo ulikuwa unaona line 1 ananyanyua kwamba ni offside, lakini ukiangalia unagundua haikuwa offside. Lakini kuna matukio mengine ambayo tunasema, unajua football sio drafti, yani sio mchezo ambao unaweza mkawa mnacheza huku hamgusani. Kuna migusano ambayo uko unaiangalia inaweza ikaruhusu mpira uka accelerate, ikawa inawanufaisha Yanga, ikawa inawanufaisha Polisi, akawa pia anaizuia. Lakini kuna advantages ambazo zimetokea. Kwa mfano mchezaji wa Polisi Tanzania alimnawisha, nafikiri alikuwa ni Adamu Adamu, alimnawisha mchezaji wa Yanga, lakini yeye akawa na advantage ya kucheza mpira kwa kwenda kushambulia, lakini line akanyanyua na Mabena akapiga filimbi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwa yanatuondolea ladha ya mchezo, lakini mchezo wenyewe umekuwa ni bora sana. Polisi, what a performance kutoka kwa Juma Said Makapu, kutoka kwa Talik Simba ambaye amecheza pia kwenye eneo la katikati la midfield. Mimi kwangu nafikiri sasa hivi kati ya midfielders bora wazawa ambao tunao kwenye nchi yetu na namweka Talik Simba ambaye ameonekana bora sana. Lakini Yahaya Mbegu amemfanya Jesus Morocco aweze kuhama, ashindwe kucheza kwenye ule upande. Amemfanya Chico Ushindi ameingia, ameshindwa kufanya kazi ambayo alitakiwa kuifanya. Kilichotokea kwenye goli ndo zile moment ambazo alikuwa anasema, nafikiri ni mkufunzi wa Manchester United kama sio mkurugenzi. Anasema magoli mengi sana yanafungwa, magoli ya asilimia 30 yanafungwa kwenye transition wakati team opponent inashambulia. Ndicho kilichotokea. Polisi walikuwa wanashambulia, Yanga wanauondoa mpira. Sasa ulichokisema kwenye quality, angalia mikimbio aliyoifanya Dickson Ambundo. Yeye ndo aliyeuokota ule mpira, akapiga pasi ya kwanza kwenda kwa Fiston Mayele. Nilisema hapa Katanga, nikasema kama kuna kitu ambacho hutakiwi kukifanya kwa Fiston Mayele ni kumwacha amiliki mpira alafu yeye akuamulie kitu cha kufanya wewe.
Unachotakiwa ucheze kwenye fiziki, ucheze physically na yeye, kwamba asiwe na nafasi ya kufanya maamuzi kwa kuwa ameupokea mpira. Kabla hajapokea mpira, wewe ingia ucheze kwenye njia ya mpira wake. Ukimwachia tu akawa na mpira afu akafanya maamuzi, lazima tu atakusababishia madhara. Ndicho kilichotokea. Anapewa pasi na Dickson Ambundo, anamfungisha tera Mohamed Manga. Manga anashindwa pesi ya Mayele. Na Mayele kwa kuwa yeye yuko very tricky, baada ya kuwa tu amejua yuko mbele ya Manga, anafanya diagonal running cutting in kwa kuingia kwa spidi kubwa, akijua kabisa akiguswa ni penalty. Sasa angalia aliyepiga pasi ambaye ni Dickson Ambundo. Pasi ya kwanza anapiga akiwa kwenye upande wa 18 ya Yanga. Wakati Mayele anakimbia, yeye hamwachii kazi Mayele, anafanya running diagonal, I mean straight running kuelekea kwenye goli la Polisi. Na wakati Mayele ana nguvu ya kuingia inamalizika, anakwenda kuintercept ule mpira Dickson, na anaweka mpira kambani. Kwa hiyo unasifu hiyo quality kwa sababu ni mikimbio ya watu wawili iliyoamua mchezo wa leo kutengana kwa Polisi kupoteza kwa hilo goli 1-0. Otherwise unagundua ni mchezo ambao ulikuwa ni wa credit wa kuitwa mchezo wa ligi kuu, na kuna vitu ambavyo vinatuulizisha maswali mengi sana. Mfano goalkeeping ambayo ameifanya Metacha Mnata. Tunaamini ni moja kati ya wachezaji ambao saizi wana experience. Kosa la kwanza analifanya, anataka kupiga, sio anataka kufanya kitu gani kwenye goal line yake, amerudishiwa mpira wakati Fisto amemziba kwenye njia, anatoa mpira kwenye mguu ambao hauna nguvu kwenye kucheza kwake.
Ndio
Anauokota Fisto, bahati mbaya anakwenda nje. Lakini cha pili, kuna aerial balls imepigwa kwenye goli lake, ilikuwa kama cross, anakwenda kufanya catch up juu, lakini akiwa mikono yake haijakaza kwa namna ya kufanya goalkeeping katika usahihi. Mpira unapita na Yahya Mbegu anaenda kuondoa. Lakini hatuwezi kuacha kumsifu bwana mdogo Mshery, ambaye moja kati ya magoli ambayo imewafanya wawe salama Yanga ni moja kati ya goli ambalo alilifuta. Defense line ya Yanga ikawa imeshakatika, mtu ameingia akajaribu kufreak ule mpira kwa kucurve lakini Mshery anasoma njia ya mpigaji wa mpira na anakwenda kwenye hilo eneo haraka na kuweza kucheza. Kujumla wake ni kwamba game imekuwa nzuri, game imekuwa na hiyo sifa ya kuwa game ya NBC Premier League, lakini ni quality ambayo imeamua kwenye matokeo ya leo.
quality ndio imeamua katika matokeo ya leo.